Hivi nyewe humu ndani mmenichukuliaje? Mmeniona mimi kama mfanyakazi wenu, eh? Mnashindwa kuoa mkaniletea wifi humu ndani au anaoshea vyombo? Tena kama wewe unajifanya mtoto kila siku, unajifanya kama mtoto vile. Kumbe jigo muone kwanza sura yake, muone ule mwili wake. Hueleweki mbele ya kueleweki, nyuma ya kuchezi. Usinitazame mimi.
Dada bwana, mimi malalamiko yote nikajua ushapata bwana, unataka uolewe. Kwa hiyo hii kazi ya kuoshaosha vyombo hapa nyumbani utaiacha. Kumbe bado unataka kuolewa na bado uko hapa. Utaosha vyombo tu.
Ingekuwa rahisi kuolewa, ungeanza wewe kuoa alafu mimi nikafata. Kwanza nina mashoga zangu wapo kibao huko, wanasubiria tu siku niseme tu pi. Maana wale hawapigwi wanacheza. Nije kuletwa vitu vyangu mimi nitunzwe wifi mtu. Sio umekaa kaa. Kwanza hata siku moja sijui kukuona mimi wala kukusikia hata siku moja habari za wifi wifi. Vipi mwenzetu?
Sasa sikiliza, olewa wewe. Tupate mtaji kwako wa mahali, si tuolee kaka zako. Maana wewe hapa ni kama ng'ombe, tunaukamua sisi tupate maziwa. Olewa.
Unachukulia ndoa kama vile nyanya, unaenda sokoni huko unachukua 500 500, 200 200, unaona rahisi eh? Unaona rahisi? Kwanza msinichanganye, nimewachoka humu ndani. Nimewachoka kabisa. Usinichekee. Unamchekea nani?
Nimepaliwa.
Usinipandishe kichaa. Yaani usinipandishe kichaa.
Sawa.
Nimekwambiaje? Niletee wifi humu ndani haya anakuoshea vyombo, sawa?
Sawa. Dada.
Niletee wifi, sawa, humu ndani. Nimewachoka, nimewachoka jamani, nimewachoka. Muone kwanza sura yake.
Dada kwenda Milembe kumbe kichaa.
Kwenda huko.
Tuza na kikombe. Vita kata kata.
Wewe, Salimu, Salimu, Salimu. Msinizoee nimesema. Msinizoee. Sawa? Muone ile sura yake kwanza.
Jambo la kumshukuru Mungu kwa siku kama leo kumaliza msiba huu salama na kumzika ndugu yetu. Naona hatutakuwa na jingine lolote la kufanyika siku ya leo. Tutakuwa tumeshamaliza msiba.
Mwanasheria, mimi naona jambo la kuongeza litakuwepo, lakini ni kifamilia zaidi. Nimeona bora tambiko na kafara lifanyike mara moja, kwa sababu siku zinavyozidi kwenda mambo yanazidi kuwa magumu. Alianza mzee Shamte, akafuatia mdogo wangu Cholo, sijajua sasa hivi atakayefuata ni nani. Kwa hiyo lazima tupange tarehe maalum na tupange siku maalum kwa ajili ya kufanya hivi vitu.
Kabisa, kama alivyosema Damu Mvua hapa, mimi naungana naye bega kwa bega. Tambiko na kafara ni lazima, kwa sababu siko tayari kuona anapoteza mtu mwingine tena katika familia. Siko tayari.
Hapa hakuna kafara wala tambiko, kwa sababu hata marehemu mzee Shamte hakuwahi kuzungumzia kitu hichi hata siku moja. Nyinyi mmetoa wapi?
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba wewe unamjua vizuri sana mzee Shamte, si ndio? Ha?
Ndio.
Mwanasheria, nikushauri tu baki kwenye makaratasi, usivuke mipaka. Kwanza nikuulize tu, unaongea wewe kama nani?
Mimi ni msemaji wa familia hii.
Toka lini? Toka lini? Labda uniambie kama kuna damu yako hapa, kuna mtoto wako hapa ambaye labda unampambania, unampigania. Mwamvua ni mtoto wako? Fadhila ni mtoto wako? Au Cholo aliyefariki mtoto wako?
Wamama wenzangu saizi wote wanakula matunda ya watoto zao, lakini mimi hapa nitakula haya majani mpaka utumbo wote wote kutu.
Mama naye ushaanza hivyo maneno yako.
Sio mimi nishaanza, mimi nianze nini? Wewe hapo mimi ndio unanikera Salha mwanangu, eh? Hivi wako kukosa bwana kweli sisi wa kutuhudumia humu ndani?
Sasa huyo bwana mimi namtoa wapi sasa hivi? Huyo bwana mwenyewe anamtoa wapi sasa hivi?
Hakumpata papo mwanangu. We mwanangu mzuri nimekuzaa, changamka.
Amani. Yaani haya maneno ndio anakuja wewe mwanao.
Karibu shoga.
Yaani we binti anavyosema mamako unamsikia lakini?
Kia, baba anawatetea watoto wake.
Anawateteaje? Anakuambia ukweli mwanangu, Mungu amekushusha wewe kama umeshuka mbinguni wewe. Mama yako kakuzaa bila kasoro aina yoyote. Jicho jicho mtoto wa kike, sura inaita hiyo. Unakosaje wanaume wenye pesa? Kwa nini mama yako anakula mboga ya majani kila siku?
Wewe unafikiri wewe bwana kumpata ni rahisi kama mnavyodhani? Sio rahisi.
Jamani, watoto wa sasa hivi nyinyi mnakosa raha nyie. Enzi zetu sisi. Hey, tulikuwa pambe.
Acha.
Anakatizaje mwanamke mwenye gari bila kuzungumzisha sisi eh?
Hivi wewe unajisikiliza ukiwa unaongea? Eh?
Nakuuliza, usinitolee macho. Sikiza nikwambie, labda tu pengine huyo aliyepotea, huyo mtoto haramu nasikia kapotea, wanamtafuta, hawalali, we hulali, huli. Unakonda mzee wa watu kwa sababu kutafuta watoto ambao hawakuhusu. Sikiza, baki na mipaka yako, baki sehemu ambayo inakuhusu. Familia haikuhusu, mambo ya familia yangu. Narudia, mambo ya familia yangu, ya watoto wangu, maslahi ya watoto wangu, ustawi wa watoto wangu, mimi ndio naufahamu. Tuache tufanye tambiko.
Unavuka mipaka Bi Mwasha.
Lakini tumsikilizane mwanasheria anazungumza kitu cha msingi kabisa.
Wewe, watu wazima wakiwa wanaongea unatakiwa ukae kimya.
Na
Kofia kaganda la chungwa.
Mwamvua, Mwamvua, naona umenipanda kichwani. Naona umeamua kunikanyaga utosi wangu na skokokoko zako, si ndio? Sasa hapa mimi ndo baba yenu niliobaki. Shangazi ni baba, mimi ndo baba wa hii familia. Hakuna hizo vitu, hakuna tambiko, hakuna chochote. Yaani kwanza nawashangaa.
Jamani, hawa watoto siku hizi wana matatizo gani?
Mimi sielewi.
Salha, changamka hapa mjini mama. Tafuta maokoto. Bi mkubwa hawezi kula mboga ya majani kila siku.
Mama tu anawatetea mitoto yake kila siku, kila siku kunisema, kila siku tu kunisema.
Sio kwa kama nawatetea, nasema hata wale pia wananikera vile vile, lakini wewe umezidi.
Choroko.
Asante shoga wangu.
Ngoja na mimi niende zangu, maana hata silijui la ya kwangu kwa nyumbani. Ya kwako ndo hayo. Ya kwangu mimi hata si.
Nashukuru tu kwa huu mzigo shoga yangu. Bora leo tubadilishe, maana haya majani kila siku matumbo yataota kutu. Mwanangu umezidi, hebu badilika kabisa kabisa, ubadilike. Mara osi kazi tabu. Basi tafuta wale mabwana wa haraka haraka, waseme tu faster faster, walete maokoto. Shida upo upo tu umekaa hujielewi. Wewe hujielewi kama uko msichana wa aina gani, hujui kama uko binti wa aina gani. Mwanangu nimekuzaa mzuri, changamka. Oh.
Masikio yenu hayo msiyazibe. Yaani msiyazibe kabisa. Ninachomaanisha hakuna matambiko, hakuna chochote kile kitakachofanyika. Nadhani tumeelewana, si ndio?
Yaani watu wengine wanataka kujitoa akili. Hivi nikwambie tu, sijui shangazi unajiita shangazi. Hivi unajua kwamba umeanza kupotea baada ya kushirikiana na yule mchawi ambaye ndo amemuondoa uhai mtoto wangu. Kama mzee Shamte alikuwa ni kakako, sijui damu yako. Sasa sisi tunaongea kama familia. Tena tu nikushauri, kama unatafuta sehemu ya kujishikilia, sio hapa. Niache mimi na watoto wangu. Mimi ndio mke nazungumza. Mke wa kwanza, malkia wa nguvu. Sijui unanipata? Kwa hiyo tafadhali, kama unaona sehemu hii haikufai, unaweza ukaenda, kwa sababu kikao kinaweza kufanyika bila hata ya wewe.
Nisikilize kwa umakini. Wewe unajiita shangazi. Kwanza shangazi wichi? Shangazi wea. Wewe shangazi? Shangazi ambaye usiyejua mustakabali wa maisha ya watoto wa kakako.
Hey, shut up!
basi shangazi, basi.
Shut up. Usinipande kichwani. Usinipande kichwani. Nitakuvavavua wewe. Wewe usininyamazishe kwa sababu ulitoka kuungana na kina Zara. Unasahau? Hey, shut up!
Basi shangazi.
Wewe huna haki ya kumnyamazia mtoto wangu, mwache azungumze. Hapa ni kwetu. Hivi wewe kwani usitafute familia yako?
Tambiko nna ndipo hamna shangazi.
Hakuna tambiko.
Tambiko hamna.
Tambiko lipo. Lipo tambiko.
Jamani, tambiko hamna jamani.
Tunafanya tambiko na kafara tunatoa.
Sasa
Tambiko litafanyika. Kafara itafanyika. Kama mimi na Mwamvua tupo, hivyo vitu vitafanyika.
tambiko.
Sasa nakwambia, uwe Fadhila, uwe Mwamvua, uwe sijui mke, uwe nani, mimi ndo baba yenu, ndo muhimili wa hii familia. Hakuna tambiko. Mimi ndo Shamte niliyobaki.
Sawa.
Nafunga kikao.
Sawa kabisa.
Yaani nafunga kikao.
Kabisa.
Wewe
Familia.
kikao.
Yaani nilikuwa natamani sana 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 anielewe. Asinilazimishe nifuate ndoto ambazo ameshindwa kuzitimiza.
Mary, unataka kuniambia na jitihada zote hizi mnazoziweka kwenye muziki, ina maana wewe upende kuimba?
Hapana, ila sio priority kwangu.
Ah.
Sio priority kwangu kabisa.
Unajua Mary, umeshakuwa mbinti, msomi. Umewahi hata kujiuliza kidogo, hata kutrace kwamba kwa nini baba Anataka sana wewe mwanamuziki. Umewahi kujiuliza labda kuna reason behind?
Sijui kweli, lakini kwa upande wangu mimi naona kumlazimisha mtoto aishi ndoto zako ni mambo ya kizamani kusema kweli kabisa. Unajua inafikia point naona kabisa najiumiza. Najiumiza kabisa.
Mwanangu, nimekuita hapa ili tupate kuongea mawili matatu. Na katika hii familia nimeona wewe peke yako una akili iliyotulia. Haya mambo ya ushirikina na matambiko achana nayo. Na ndio maana sikuweza kumuita hata mama yako, kwa sababu najua mama yako ni mtu mmoja ambaye ana hasira na hawezi kutulia wakati hata unazungumza naye.
Mimi naona siko upande wako. Haki lazima ipatikane. Iwe kwa tambiko, iwe kwa kafara, iwe kwa polisi, hata ikiwezekana kupigana jihadi. Niko tayari. Lakini lazima nijue sababu ya matatizo haya yote.
Kwa nini unakosa uelewa kwa mambo madogo madogo kama haya? Hayatakusaidia chochote kile. Ikiwa hata marehemu baba yako Mzee Shamte hakudiriki kuyafanya mambo kama haya, wewe unayatolea wapi haya mambo? Wewe ni mtoto ambaye una akili kupita wengine wote.
Nimekaa kimya muda mrefu sana, na wote mlikuwa mnielewi. Sasa ni wakati wangu wa kutoa makucha na kuwaonyesha mimi ni nani. Nasikitika kukwambia subiri tarehe tu ya kafara. Ima uwepo au usiwepo, ila ni lazima.
Labda nikwambie kitu kimoja. Hivi vitu unavyoviongea, huo ni ushirikina.
Samahani kwa swali ambalo nakuuliza. Hivi hausiki na kupotea kwa Zahara popote? Husiki.
Tena nikwambie tu, bora yeye kapoteza, lakini mtoto wangu ndo amemuua. Halafu Fadhila, usitake kunikumbusha machungu na sitaki kuharibu mawazo yangu, kuchafua mawazo yangu.
Ila mama, yule bibi anaona kama katuweza yani. Hana wasiwasi, kakaa ndani kwake katulia tuli, hatikisiki, hafanyi chochote. Anahisi ni kakuweza. Na wewe mwenzangu hufanyi lolote lile. Tujitahidini tu kafara vitimie ili tujue tunaanzia wapi.
Fadhila, mtoto wangu arudi, mume wangu arudi, nipate mali zangu. Lazima nimfanyie kitu chochote, siwezi kukubali. Hata kama nitapata mali ambazo nazihitaji au hata kama watamrudisha huyo chola aliyofariki, nitamfanyia kitu. Tambiko litafanyika, yaani atake asitake, sijui shangazi yako atake asitake, tushamaliza. Lazima tufanye, kwa sababu sisi ndo wahanga, sisi ndo tunajua, sisi ndo tuna uchungu na mali zetu. Mimi ndo na uchungu na mtoto wangu. Kwanza sitaki kuwaza chochote kuhusiana na hilo litoto lake. Tena usinikumbushie habari za mtoto kupotea.
Kila siku mimi nawaambieni, yaani tatizo lenu katika hii familia mmezoea kunionaga mimi machino. Yaani mimi mwanaonaga sijui lile jitoto lili machino, halinaga akili, pointi zake hazina akili, ila mimi nikitoa wazo na mkiamua kulifata, sidhani kama hata siku moja litaanguka chini.
Haya, wazo gani?
Lipi ambalo labda litatusaidia kutuvusha hapa tulipo, tuweze kupata hichi ambacho tunakipambania kila siku.
Mama, hapa kisiwa kizima hiki ushawahi kumwona Bi Zaituni ana ndugu? Au ushamuona hata kuna mtu anaenda anamsalimia pale ndani? Kwa sababu watu wanamjua yule ni mchawi. Kakaa tu ndani na uanga wake. Sasa hivi lile lisukure lake limepotea. Hana kingine chochote cha kufanya. Yupo tu ndani kama mkiwa. Unatafuta vijana wako wawili. Hawa wawili. Na dakika zako hizi mama. Haongezeki mmoja wala haziongezeki dakika moja. Watu wanaenda wanakakaba kale kabibi. Kwanza kale kabibi kama shaishiwa ejigo. Wanakakaba, wanakajonga. Kimya tutulia. Uone hapa kisiwani kama kuna mtu atahangaika kumtafuta. Hakuna kumtafuta. Nani atakayemshughulika na mzee yule kashaishiwa? Eji man.
Fadhila, wewe Fadhila, hunaga kitu kingine cha kuongea?
Umeona?
Yaani huwezi kuwa na mawazo tofauti mbadala ambayo yenye kujenga. Yaani mawazo ambayo yatatutoa hapa tulipo na kuweza kufanikisha kile tunachokitaka. Sasa haya tukishamuua, labda uniambie tu tunamuua sasa. Ndio tunapata nini?
Mimi. Hayo. Mtakuja mje mkae mnikumbuke. Muda huo mimi nimeshaondoka, Mwamvua kashaondoka, na wewe uko hatihati sala ya asubuhi. Utakuja kunikumbuka kwamba Fadhila alitoa mbinu. Ah, labda mimi mbinu yangu imeshakanseliwa. Mbinu yako wewe my dear. Mbinu ipi uliokuwa nayo wewe?
Mbinu.
Sitaki mdomo kusema mana moyo umechoka, shakata tamaa, mina kazana na kusimama, wananivunja niwe kilema. Kama ni ndoto bado nazipambania kwenye msoto, jinsi navyopitia. Kama ni ndoto bado nazipambania kwenye msoto, jinsi navyopitia. Imani yangu mimi tiba, imani yangu mimi tiba. Nimejaribu kuonesha kila namna na kila mbinu, kwako zinagonga mwamba. Nina kipaji, uniamini. Nifanye nini baba, baba we? Niamini. Hey, hey, hey. Hey, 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 hey. Ooh, Baba, uniamini kwa nini? Hey, niamini hata mara moja, niamini hata mara moja, niamini, niamini.
Unaikumbuka?
Ya, nakukumbuka.
Nilichukua business card yako wakati natoka kwa mwanasheria wangu. Nikiwa nimevurugwa sana na mambo mengi kichwani.
Oh, pole jamani. Niambie.
Sasa kabla sijaja kwako au ofisini kutaka kuambia habari zangu, nimepatwa na jambo.
Jambo gani?
Mtoto wangu amefariki.
Oh, jamani, pole kwanza mama, pole. Lakini mimi kwenye pale ofisini kwetu sina pokea oda kama hizo. Tunalia kwenye misiba, tunalia ki Bluetooth, tunalia ki memory card, kila aina tunavolia. Yaani ushindwe wewe tu mama yangu, yaani kwa jinsi inavyoonekana ni una majonzi jamani. Mnipe mimi yote jamani, tuje kulia. Tunakuja sisi tunalia. Jamani pole.
Swala la kulia babangu achana nalo.
Hamna kwa sababu
Watu wapo wa kulia, siwezi kukosa watu wa kulia.
Sasa kwa nini hukuniambia jamani?
Kubwa ninalolitaka kwa aliyefanya kitendo hiki na akamuondoa uhai mtoto wangu duniani, nataka nikupe kazi. Nataka wewe na timu yako uje bani hapo na nipo sasa hivi, mumchambe.
Ndio. Ha? Siniambie. Sasa
Yaani nataka tu Yaani mje tena kwa haraka. Nataka yule mwanamke ajue kwamba alilolifanya sio, na mimi sipendi. Kwanza anataka kuchukua mali zangu. Mali ambazo amenikuta nimechuma na mimi na mume wangu. Nimehangaika. Ametoka huko eti anakuja kumzalia mtoto. Mtoto mwenyewe hatujui, hata hatuna uhakika kama ni mtoto wa yule mume wangu. Hivi wewe unaweza ukavumilia vitu kama hivyo?
Sawa. Mimi kiukweli nisingeweza kuvumilia. Yaani kwa mimi jinsi nilivyokuwa handsome siwezi nikavumilia. Yaani kwanza mimi hata ukinibia mtu mchumba tu kwanza ugomvi utatu unaanza. Sasa tuache hayo. Hapa mimi ninachokiona hapo kuna vitu vingi vipo hapo ambapo nataka uzingatie kwa sababu sisi tuna package. Si unanielewa mama? Tuna package na package zetu bei rahisi kabisa. Alafu sisi hatuna mbambamba ila ziko hizo nne. Kuna silver, kuna gold, kuna premier, kuna platinum.
Mimi nataka ambayo ni nzuri kuliko, yani nzuri ambayo, yani sijui nikwambieje. Nadhani natamani uingie kwenye nafsi yangu uweze kujua ninachokipitia kwa sasa hivi.
Hilo limesha. Ya kwanza kabisa ni premier, ambayo tunachamba kila kitu, tunachamba magodoro sisi, tunachamba paka, panya alokuwa nao ndani kwake, tunamchamba yeye, tunamchamba mke mkubwa, tunamchamba mke mdogo, tunamchamba bibi nani sijui nani, wote tunamaliza paka kwa mzima tunamaliza. Sijui unanielewa mama? Tunachamba kila kitu, tunachamba yani hatuachi kitu. Sijui unanielewa? Yaani ukichanganya changanya kidogo hadi nanili kwenye msiba wako na yenyewe tunaweza tukawachamba wale wanaolia.
Sasa ngoja mimi unitoe kwa sababu mimi sio muhusika na muhusika ni unamfahamu. Ulimuona siku zile anatoka ofisini yule mama aliondoka na yule mwanasheria. Yeye ndo muhusika wa kila kitu. Nataka umchape, ummalize. Yaani usimbakishe. Yaani ajione kwamba yuko uchi.
Hilo limeisha, ila tu ujiandae siku ambayo tutakuja pale, ujiandae na nyimbo zetu, maana tuna majimbo yetu, lazima kuna jimbo nitakupigia, we mtoto njoo nyumbani usiogope, familia ina awele we maneno maneno si ya we maneno si ya we. Ilo ngoma inamfaa yule. Kwa sababu wewe upendi maneno, unapenda kutuita sisi kwenda kuchamba, tutachamba. Jambo limeisha hilo. Hutaki maneno, una baya, hujarogwa bosi wangu, una mbambamba. Itabidi sasa uje ofisini. Lakini mimi nitawakilisha uje ofisini kwanza, uchukue fomu. Kisha chukua fomu pale kuna vitu vya kujaza jaza. Haina baya.
Mambo tena kuja ofisini kufuata nini? Mambo hatutakiwi kuchelewa.
Lakini umejipanga?
Nimejipanga kwa kiasi chochote mtakachotaka mimi nitawapa.
Hilo limeisha mamangu. Jiandae tu. Nitakupiga nyimbo we mtoto njoo nyumbani usiogope, familia inalomba ya sio. Hilo nitakupigia. Hilo limeisha bosi.
Kwa hiyo mnakuja lini?
Tutakwambia sasa. Mimi namba yako tayari.
Naomba ulifikishe. Yaani hata kama mkija leo nitafurahi.
Hii ni dhoari, dhohari. Mama we, mama we. Chuki, malumbano, visasi, mapambano, mikizano kila kukicha,